Kwa heshima na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo uwabariki. Asante.
Wito huo umetolewa na mkuu wa jimbo la kati lililo sehemu ya KKKT Dayosisi ya Meru, Mchungaji Abel Kaaya, wakati akiwaingiza kazini watumishi wa kanisa wakiwemo wainjilisti pamoja na parishweka katika ibada iliyofanyika katika usharika wa Nkoaranga, jimbo la kati Dayosisi ya Meru mkoani Arusha, ambapo amesema watumishi hao wanapaswa kumtumikia Mungu kwa bidii bila kujali mazingira watakayokutana nayo katika kuitenda kazi ya Mungu.
Wakumbuke kwamba Mungu ndiye aliyewaita na walitumikie shauri la Mungu pasipo kuyumbishwa. Mazingira na mengine yote ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa yasiwe na nafasi kwao. Wasonge mbele daima wakimtumikia Mungu aliyewaita. Waimarike katika mafundisho ya kanisa letu. Tumewahakikisha, ndio maana tukawabariki siku ya leo, na kwa kweli wana msimamo mzuri wa kiimani na wameshajijenga vizuri, na ndio maana tunaona kwamba kanisa litaendelea kusonga mbele.
Aidha, wakati akihubiri katika ibada hiyo, amewaasa watumishi hao kuwa wanyenyekevu na kujitenga na roho ya kiburi.
Kiburi kikishaingia unakosa neema ya unyenyekevu. Na ndio maana tunaitwa, tunaalikwa, anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awainue, ili awakweze, ili awape heshima, ili awape neema katikati ya maisha yenu na utumishi wenu. Nyenyekeni. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu ni tunda la Roho.
Akitoa salamu za jimbo la Siha, mkuu wa pili wa jimbo la Siha KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Mchungaji Godwin Msele amewahimiza walioingizwa kazini kutimiza wajibu wao waliokabidhiwa kwa uaminifu.
Wajibu wako umeitwa ukafanye kazi ya Injili. Tuwe wanyenyekevu katikati ya huduma hii, tukijua kwamba sisi tulioitwa kama ni wachungaji wainjilisti, sio kwamba sisi ni wataalamu sana. Tuliitwa katikati ya washarika. Nachoomba tu wapendwa, katikati ya utumishi ambao Mungu ametuita leo, tuna mchanganyiko mwingi. Tunzeni utambulisho wetu wa Kiluteri. Msipoteze hicho, mkavuruga na mafuriko mengine ya mafundisho, mkasahau kutunza nyinyi ni wainjilisti, ni parishweka wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Tunza hilo likutambulishe mahali popote.
Miongoni mwa walioingizwa kazini akiwemo mwinjilisti Margaret Pallangyo pamoja na parishweka Ruti Nko wameahidi kutimiza majukumu yao mapya kwa uaminifu, huku mmoja wa waumini Rosemary Tukai akieleza furaha yake ya kuwapokea watumishi hao na kuahidi kuwapa ushirikiano.
Nina furaha kubwa kwamba nimebarikiwa na kuingizwa kazini, lakini ninamuomba Mungu aniwezeshe ili kazi aliyoniitia nikaifanye kwa ufanisi zaidi. Nitajitahidi sana kuwafundisha vijana mafundisho sahihi, lakini kuwashawishi kwamba waepukane na mambo yaliyopo mengi ya kidunia zaidi, lakini wafanye yale ambayo ni Mungu ametuagiza, lakini tusimame kwenye njia sahihi ili kuepukana na changamoto hizo.
Nina wito kwa vijana waendelee kumwamini Mungu, lakini zaidi tuendelee kuwafundisha neno la Mungu, na mimi nitakuwa ni mmoja wapo kuendelea kuwafundisha, maana neno la Mungu linatosha na lina nafasi kubwa katika maisha yetu. Hata litawasaidia katika changamoto za kila aina. Wakimwamini Mungu na wakalishika neno la Mungu, hakuna jambo ambalo litawashinda. Tutajitahidi kwa kadri ambavyo Roho atatuwezesha kufundisha neno la Mungu kwa usahihi, ili watu wapate kulielewa na kuelewa mafundisho potofu na yale ambayo ni ya ukweli. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutayaweza haya.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kuwapatia hicho kipaji, na tunawatia moyo katika kazi wanaenda kuifanya. Tunajua ni ngumu, ila pia kwa kuwa ni ngumu, tupo sisi, tutawatia moyo pale wanapoenda kushindwa. Tunaamini wataweza tukiwa pamoja kwa ushirikiano. Kwa kuwa vijana tunayumbishwa na imani nyingi, iwapo wazazi, kanisa watawakuza vijana wao katika kanisa kuanzia wakiwa wadogo mpaka ukubwani, hakika tutakuja kuwa na taifa zuri ambalo linamtumikia Mungu.
Jumla ya watendakazi watatu wakiwemo wainjilisti pamoja na parish workers wameweza kuingizwa kazini siku ya leo. Kutoka hapa katika usharika wa Nkoaranga ulio sehemu ya KKKT Dayosisi ya Meru mkoani Arusha, mimi ni Elihuru Machao.